Naitwa Maureen Kwamboka. Leo niliamka asubuhi nikuje kazini. Nikasema acha kama mgomo venye wanasema wanaandamana. Nikasema tu nikuje nijionee. Kwa kweli nimejionea, wamevunja duka yetu vibaya sana. Na mimi ni mtu wa hasara, mtu mwenye sina wazazi. Mimi ni yatima. Nimeibiwa kila kitu, wenzetu wote wameibiwa kila kitu. Hata hatujui kwenye tumeanzia. Nitashinda hapa leo na siendi mpaka home. Nataka kupambana na hao wezi. Leo watajua hawajui. Hivyo venye wamefanya hivyo kila kitu wamechukua. Niko na mauchungu sana. Kwa sababu mimi ni single mother. Na bado najitegemea, hakuna mwenye anategemea. Sijui nitaanzia wapi na watoto wangu wataanzia wapi. Ni hiyo tu Bwana President. Nakuomba sana. Ukiweka maaskari, weka maaskari wachunge kila mahali. Wametuharibia siku, wametuharibia kila kitu. Niko na mauchungu sana na mimi ni hasara. Ni hasara kabisa, sina hata mzazi na sina hata mume. Niko tu na watoto wawili. Na sijui nitaanzia wapi. Wamenipa everything na wenzetu wote wameibiwa kila kitu, maduka zimevunjwa kila kitu. Hatuna kitu yoyote. Tunaomba tu serikali utusaidie.
Unakadiria hasara kiasi gani?
Hasara ni kama ya milioni 1.
Ni vitu gani ulikuwa unauza?
Nauza masimu, nauza accessories, cover, tunafanya mpaka M-Pesa, kila kitu kimeharibiwa, madisplay zimevunjwa kila mahali.
Ni wapi maduka imevunjwa na zimevunjwa ngapi?
Ni hapa Moonlight, duka yetu imevunjwa yote ya Moonlight. Meza zote zimevunjwa kila mahali. Pesa zote za M-Pesa zimeenda. Sasa tujue kenye tunafanya. Hakuna mpaka kenye tunaanza. Sisi tuko sasa zero. Na tuko hapa hivi na wenzetu wote. Tunasema tupambane na hao wezi. Leo hatutoki hapa. Lazima tupambane leo siku mzima, tutalala hapa mpaka tuone wamekufa hao wezi leo.
Majina ni Baraka Seda, mchangaji ya Nakuru, lakini tulikuwa tunataka tu maandamano peacefully badala uinterfere na vitu za watu. Imagine sasa, angalia vile wamerudisha hiyo nyuma, mama yenyewe nyuma. Imagine tunaomba serikali nani Ruto president tusaidie vile atasaidia huyu madam haki. Unaona vile amerudi nyuma to zero haki. Hiyo ni machache tu. Asante.
Mimi ni mfanyabiashara wa Nakuru. One of my friends hapa hivi ako na duka M-Pesa. It has been wiped clean. So we are appealing to the police to beef up security, and we are also asking for the well wishers in the CBD. You know we are a community. If we can come together and help each other during this time. Kama wale biashara wameathirika, pia Gen Z wenyewe wakuja wasaidie wale ambao wameathiriwa na biashara ili we can be able to restore them back to their previous state. Hiyo inaweza kuwa appreciated sana during this difficult time. We need peaceful protest. Hatutaki destruction of property and anything. Sawa.
Mtazamo wako kwa protest ya leo?
Eh?
Mtazamo wako kwa protest hiyo ya leo?
Hiyo sina maoni because mimi niko hapa kusaidia biashara yangu, kuprotect biashara yangu, niweze kufanya biashara peacefully kabisa. Sawa.
Kwa majina naitwa Beth. Siku ya leo nimeona maneno makubwa town. Nimeenda hasara kubwa, duka yangu imevunjwa, kila kitu imeenda. Sijui nitaanzia wapi, sijui nitamalizia wapi. Na kitu ambaye niko na uchungu naye ni kuwa askari waliangalia ikiibiwa bila kuuliza kitu yoyote ile. Naomba tu tafadhali muone vile mtaweza kutusaidia, sababu tumerudi zero. Na hii ndio kazi mtu ametegemea, hana mahali pengine pa kuanzia wala kumalizia. Naomba tu mtusaidie na mtuonee huruma. Imekuwa siku mrefu kwetu, imekuwa siku mrefu kabisa. Nasikia nikiwa na machozi ndani yangu. Kando na jirani yangu pia hapa, pia yeye amefagiliwa kila kitu, hakuna kitu yenye imebaki, hata karatasi, hata chanja, hata huku moja ya kuhang hizo vitu. Ni watu waliweza kufagia kila kitu, na ni hasara kubwa sana. Nasikia nikiwa na mauchungu mwingi, nasikia nikiwa na uchungu zaidi. Sijui nitaanzia wapi, sijui nitamalizia wapi, sababu hii ndio kazi tu nimetegemea.
Unakadiria hasara kiasi gani?
Niko na hasara ya zaidi ya 350,000.
Na baadhi ya vitu ambazo zilikuwa kwa biashara yako ni
500,000.
Na ulikuwa una deal na business.
Gani? Biashara yako ilikuwa gani? Ni gani?
Phones and accessories na pamoja na M-Pesa.
Poleni.
Nimeongea hiyo.
Unaona mweke hizi vitu live. Hata kama mmefungiwa tuweke live.
Waambie 2 million ama one term.